Huyo kakaangu bwana, sitaki kumzungumza.
Mimi naingilia, uwe na imani.
Anaweza kunambia alafu bwana wetu tusisalimiane.
Sikiza nikwambie, imani ndio inatakiwa. Sasa hivi mwenye kamkosoa Christian Magoli huyu.
Kwa heri.
Si sasa hivi hapa?
Mimi sijamkosoa, nimemtahadharisha.
Au kamkosoaje? Si ndio kumkosoa huko? Kumtahadharisha ndio kumkosoa. Yule kiongozi wa juu unamtahadharisha vipi?
Shukrani.
Wewe unajua? Wewe umekwama.
Kwa hivyo mwalimu sio kwamba eti anapokuwa na timu ameipata basi ndio iwe imeisha hiyo, hapana. Lazima kutakuwa na watu ambao hawakubali mfumo pengine ama mazingira ya nchi. Lazima wao waseme hawa hawatanisaidia, nimeshakaa nao miezi 6 au 3, lakini nawaona bado uwezo wao ndio ule ule. Kwa hiyo huyu na huyu na huyu toa, huyu na huyu niletee. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi simuoni kama ana matatizo au anakosa mwalimu. Tena mwalimu mimi naweza kusema kwa kipindi hichi, tukiacha Benchika si na nani, kwa kipindi hichi tangu kuondoka yule bwana Kishingo, hapa tumepata mwalimu.
Hapa mzee Zubeda, mbona umeguna ghafla?
Mwalimu
Nasemaje? Hao ndio kawaida yao. Alikuja yule Mbrazili hapo, alisema sasa hivi mtakoma, tumepata mwalimu mkubwa mzuri mwenye uwezo. Matokeo yake katikati wakamtimua kafeli. Hao ni kawaida yao. Wakikosea kujilaumu wenyewe. Umeona ni sawa sana mtu kachukua hela mfuko huu kautia mfuko huu. Umeona hapo anaitafuta ile hela iko wapi? Kumbe yeye mwenyewe ndo kaibadilisha hapo. Sasa mimi nasemaje, nakwambia tena. Yule kocha kama atafika Krismasi, basi inshallah Mwenyezi Mungu amembariki.
huyu mzee ndo nasema, ndo maana nikasema hapa kwamba mara nyingi kipato huleta majivuno. Baada ya kuondoka katika klabu yake, baada ya kuondoka yule mkongo anaitwa nani? Aliyoko na Mungu sasa hivi, Mwinyi Zahera, Yanga akaja nani?
Nabi.
Nani? Kabla ya Nabi kulikuwa na mtu alikuwepo.
Ule mfupi ule.
Nani? Baada ya kuja Nabi ndio yeye akawa kocha msaidizi wa Nabi. Si umenielewa? Kakaa muda gani?
Muda mfupi.
Kamfukuza nani?
Oh yeah.
Walimfukuza Simba. Na hapo hapo bado kulikuwa na kocha mwingine. Watu huko wananiambia alikuwa anaitwa DJ. Unajua huyu mzee huaga na kumbukumbu, kwa umri wake nadhani kumbukumbu kidogo zinampotea. Tulia. Tulia. Wewe umekushazungumza, tulia nikutengeneze. Si umenielewa? Alivyokuja Kaze kakaa nusu msimu akaondoka. Sawa, akaja Nabi. Nabi akakaa mwaka mmoja na nusu kaondoka, ndo akaja nani? Gamondi. Kwani Gamondi kasaini miaka mingapi? 6. Kuondoka kuna mabaya, kwani Kishingo kaondoka kwa mabaya? Kishingo akuondoka kwa mabaya, ndio maana nikasema kwamba Simba toka alipoondoka Kishingo, hatujapata kocha nayeona kidogo yuko sawa sawa kama huyu. Kwa sababu Kishingo tulimtoa daraja la chini
Mkampandisha
tukampandisha na amekuja kupata jina kwetu.
jina.
Ameondoka Kishingo wakati timu iko kwenye hatua nzuri. Si umeelewa? Na sasa hivi Kishingo kumchukua katika Afrika Mashariki haipo.
Kwa nini?
Mzigo anaopewa
Fedha.
hey,
Labda
hakuna Afrika Mashariki yote hakuna timu inaweza kumchukua Kishingo sasa hivi, hakuna.
okay.
Hao watazungumza ushabiki tu. Yule sasa hivi sio kocha wa milioni 25 30, sio.
Ngapi labda?
Kuanzia 80 kwenda juu milioni kwa nchi yetu.
Maki 100 hiyo.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo huyu mzee na huwa namkumbusha kumbusha kwa sababu huyu ni kakaangu. Kidogo yeye mwenzangu umri umepita tofauti na mimi. Sasa kuna vitu vingine nimkumbushe. Kocha anaweza kuwa akafanya vizuri mkamuondoa, kocha inaweza kuwa akafanya vibaya akaondoka mapema. Ndio maana nikatoa mfano wa Kaze. Kaze sio kwamba ilikuwa timu inafanya vibaya, lakini wakasema huyu bado daraja lake sio letu, toka.
Okay. Labda sasa kwa kumalizia kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Nasema Simba watulie, kwa sababu sasa hivi tumekusha dondosha pointi 5, sare 1 na ya kufungwa 1.
Kufungwa
Tumekusha dondosha pointi 5.
5.
Kwa hiyo tusiwaangalie sana wapinzani hawa tulionao, tuangalie hata na zile timu zilizoko juu, kwa sababu kuna mjinga mmoja anashinda tu kila mechi.
Singida Black Star.
Yaani kila mechi anakwenda anapasua anaondoka.
Na pale kuna mtu mmoja anaitwa Uchebe, kidevu chake kama huyo bwana kakaangu, alikuwa kwetu yule, na ligi hii anajua, si umenielewa? Kwa hiyo Simba tutulie, tuwape, yani tuzidi kuwafariji wachezaji wetu. Nadhani juzi kuna wachezaji baadhi yao wamelia pale baada ya kupoteza ile mechi, machozi yaliwabubujika. Kwa hiyo unakuja ukuta lazima tuwafariji, tusiwe sisi sasa tunaanza kwenye mitandao kuanza kuzodoa zodoa wale wachezaji. Wale ndio wanajeshi wako mstari wa mbele. Kwa hiyo lazima tuwe nao pamoja ili tuendelee kutafuta pointi. Kwa hiyo kwa Prison tutafute pointi, turudi kwenye ubora wetu na nafasi yetu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo mimi nasisitiza kwa wanachama na mashabiki wa Simba wanaokwenda kwenye mechi hizo, wasiwe na manunguniko sana ya kusema kwamba midhalia hivi basi hatuna. Ligi bado ndo kwanza tumecheza mechi 6. Kwa hiyo bado tunaendelea, na tulikubaliana mara ya kwanza kwamba timu tulio nayo lazima tukubali kwa msimu huu kwa ubingwa itokee, lakini tunajaribu kutafuta timu tuivumilie. Sasa wasianze kelele na mihemko, si umenielewa? Wasianze kelele na mihemko ya kusema mchezaji yule si, mwalimu pale ndo anajua huyu na huyu simtaki, huyu na huyu atacheza, huyu hivyo.
Mzee Chemela, labda kwa kumalizia mchezo wenu wa kesho dhidi ya JKT Tanzania.
Mimi ninachokwambia JKT anakufa. Umeona JKT babu anakufa. Kama ninavyoongeaga kila siku. Uwezo tunao, kama kashindwa huyu bwana mdogo wa Msimbazi, JKT atawezaje? Alafu mimi kusema kwangu kwamba kocha yule hatomaliza Simba ni kawaida. Angalia kiongozi mkubwa kufungwa goli moja yule mtoto jana juzi kishaanza kusema ovyo. Na wanamuita nani yule Spider. Yule kishaanza kusema sema ovyo. Kwa hiyo hiyo sio kawaida yao kufukuza watu. Wanamsifu alafu baadaye wanamtoa. Alikuwa anaitwa Spider yule. Umeona? Lakini kafanya mistake juzi yule kiongozi mkubwa sana Christian Magoli. Anazungumza maneno kama yale ya kitoto yale. Yale wanastahili wazungumza Simba Magoli wa mitaani. Au na yeye ndio kisha kwa Simba Magoli. Hilo mimi nalizungumza japo kwa wewe ananitoa akili. Lakini kuna vitu vingine anavisahau. Kaviongea mwenyewe sasa hivi hapa. Yule kiongozi mkubwa hastahili kuongea vile, sina na nini. Sasa kwani huyo kocha anafukuzwaga na wanachama hao? Sasa anafukuzwa na viongozi. Ndio maana nikakwambia kama atamaliza Christmas basi inshallah Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu nawajua kawaida yao. Umeona? Kwa sababu yule bwana mdogo ana mkataba lazima aanze yule goalkeeper. Lakini vinginevyo asingedaka kesho.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa kumalizia kabisa, labda nimkumbushe mzee wangu kakaangu huyo, labda nasahau. Hebu katika suala la makocha kufukuzwa, turudi upande mwingine. Azam sasa hivi wana makocha wangapi waliowafukuza kwa msimu huu? Wengi. Wajuzi hakufungwa na Yanga, huyo anasema wamefungwa na Yanga. Wajuzi hakufungwa na Yanga.
Alifungwa nani?
Sijui umeelewa.
Alifungwa nani kufukuza kocha?
Bado kwa sababu ya nani? Ya kwanza ya Yanga, lakini ya pili kwa sababu ya nani?
Ya shirikisho Afrika.
Ndio, mwanzo alifungwa na nani?
Ya Afrika ikaja kumtongea nyingine, iliyokuja kumtongea nyingine tulipomfunga sisi kwenye ligi. Sijui umenielewa? Ndio wakaona huyu bago hamna kocha humu na mwenzie. Kwa hiyo kufukuzwa kocha, bana mimi huyo sitaki huyo kakaangu bana sitaki kumzungumza.
Imani, uwe na imani. Mimi naingilia, uwe na imani.
Anaweza kunambia alafu bana wetu tusisalimiane.
Sikiza nikwambie, imani ndio inayotakiwa. Sasa hivi mwenye kamkosoa Christian Magoli huyu.
Kwa heri.
Si sasa hivi hapa?
Mimi sijamkosoa, nimemtahadharisha.
Au kamkosoaje? Si ndio kumkosoa huko? Kumtahadharisha ndio kumkosoa. Yule kiongozi wa juu unamtahadharisha vipi?
Shukrani.
Wewe unajua? Wewe umekwama.